Lakini Mheshimiwa DC alilazimika kuzunguka barabara ya lami apite hivi Mufindi ndio azunguke afike Igenge.
Miongoni mwa maeneo yanayolalamikiwa mawasiliano ya barabara kukatika ni pamoja na maeneo ya kata za Saja, Kijombe na Uhenga ambako ardhi yake ni ya kichanga, kwani hata zikilimwa mvua zinapokuja zinasomba barabara hizo. Katika kikao cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2022/2023 cha baraza la madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, baadhi ya madiwani hao akiwemo Andrew Mangula, diwani wa kata ya Saja, Paulina Samata, diwani wa kata Igima na Anthony Mahwata, diwani kata ya Igwachanya, wanasema hali ya barabara hizo hivi sasa ni mbaya kuliko kipindi chochote cha mwaka huu na kwamba hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyozungumza kule Saja kule kuna barabara mbili kule zimekata kabisa, hazipitiki. Barabara ya kutoka Iramba Igenge hadi Idenyimembe, lakini kuna barabara ya kutoka Igenge Isimike hadi Igomba, hapapitiki pale.
Barabara ya Itombololo Chai sasa hivi haipitiki kabisa, lakini ukiangalia ni mwaka jana mkandarasi ameenda pale ameitengeneza ile barabara. Imekuwa ni kero kwa wananchi, wanashindwa kupita. Sasa mimi wasimamie, wakague, zitengenezwe kwa imara. Itakuwa ni ubadilifu wa fedha kama inaenda inatengenezwa ndani ya miezi 3 inafumuka, tunashindwa kupita.
Nilishawahi kuambia injinia kwamba ungeweza kwenda kuangalia uone namna gani wanafanya. Jitihada za wananchi zilizowahi kutolewa kule, tulishawahi kuwa tunachangia ili tutengeneze angalau daraja, lakini tulifeli kwa sababu fedha za sisi binafsi za kuuza maharage.
Uchumi si wa kijiji wala wa kata, ni kwa uchumi wa wilaya nzima na pia kuifungua wilaya yetu hii ya Wanging'ombe. Ni vizuri sana tukaiangalia hii barabara. Sasa tulitaka tupate majibu ya jumla, hivi hii barabara kazi yake inaanza lini? Lakini pamoja na hiyo barabara, wakati unajibu ni vizuri ukaainisha na majibu ya barabara yetu ya kutoka Sakalenga mpaka Ihanzutwa. Barabara na yenyewe ile imekaa vibaya. Kwa hiyo ni vizuri sana wakati unatoa majibu ukaunganisha hayo majibu. Asante sana.
Malalamiko mengine ni makandarasi wanaopewa kazi kuwa na uwezo mdogo pamoja na wenyeji kutopata kazi hizo, jambo lililomfanya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe Agneta Mpangile kutoa ushauri wa kuvitumia vikundi vya vijana katika miradi midogo midogo, huku makamu mwenyekiti Onesmo Liandala akieleza namna miundombinu ya barabara ilivyo muhimu kwa maendeleo ya wananchi.
Kwamba tunaona wakandarasi wanatoka Mbeya, wanatoka sijui Iringa, sijui wanatoka wapi. Sisi wenyewe madiwani tukahamasishe vikundi vya vijana na wanawake waungane, at least ingetoka kila kata hata vikundi viwili viwili, tuweze kukusanya data zao, tuweze kuwa na mafunzo ya wale wanaitwa labor based course, ili tupate wale vijana watakaoweza kuwa wanapata hizi kazi ndogo ndogo. Barabara ina kilomita 4, barabara ina kilomita 6, sio? Tuwapate wale vijana wapate ajira.
Robo ya mwisho, sasa robo ya tatu tutakwenda robo ya nne. Barabara nyingi bado hazijakamilika kwenye matengenezo, hata pamoja na uainishaji kwamba ziko asilimia 90 na ngapi, kwa sababu vipengele vinavyobaki vingi unaweza kuona ni vipengele ambavyo kazi zake ni kubwa zaidi. Kwa mfano kuzungumzia swala la ujenzi wa makaravati na mifereji ni vitu vya kitaalamu zaidi, kwa muda unaotumika ni mkubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Akitolea ufafanuzi wa malalamiko ya madiwani hao, meneja wa wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA wilaya ya Wanging'ombe, Mhandisi Boniface Kasambo anasema anaendelea kushughulikia kero za barabara hizo.
Barabara kweli kuna changamoto, tulifika tukaona hata saizi tukasema tupeleke watu waanze kufukia, hatutaweza kwa sababu ni kama kilomita 27 na hizo zote natakiwa zichongwe na kuchimbwa mifereji pamoja na makaravati. Kwa hiyo tutafanya hivyo itakapofika wakati wa bajeti. Kwa sasa hivi hatuwezi tukafanya matengenezo madogo madogo kwa sababu bado itakuwa haijakidhi haja ya barabara husika.
Katika kipindi cha masika kwa miaka yote mvua zimekuwa zikiharibu sana miundombinu ya barabara na kusababisha kukatika kwa mawasiliano. Kutoka Wanging'ombe mkoani Njombe, mimi ni Gebo Gabrieli Elias, kila mdia.